Mabadiliko ya tabia nchi ni vita ambayo kila taifa kwa sasa duniani inapambana nalo. Madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani yamekuwa yakiathiri karibu kila mtu bila kujali mipaka ya aina yoyote ile. Dunia imeshuhudia mafuriko ya kushtukiza, kuongezeka kwa joto duniani, kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari na maziwa, mafuriko na mengine mengi. Mafuriko na mengine mengi.
Kiwango kikubwa sana ambacho tunapoteza kwa mwaka kinachotokana kwa sehemu kubwa ni kwa ajili ya kusaidia kwenye matumizi ya nishati. Kwa hiyo tutakavyokuza matumizi ya nishati safi sasa, maana yake tutaweza kuokoa hizi hekta 469,420 ambazo zinapotea kila mwaka. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu bado Watanzania wengi kama tunavyofahamu ni zaidi ya 70% ya Watanzania bado wanaishi vijijini. Na kwa kweli matumizi makubwa ya Watanzania ambao wanaishi huko vijijini wanategemea zaidi hii nishati ambayo sio rafiki kwa mazingira. Na kimsingi kwa kweli pia sambamba na hilo ni kwamba hii nishati pia sio rafiki kwa afya zao, kwa sababu kwa mwaka pia kitakwimu inaonyesha kwamba tunapoteza takribani zaidi ya Watanzania 33,000 wanaopoteza uhai kutokana na matumizi ya nishati ambayo sio rafiki kwa mazingira vile vile kwa afya zao.
Ukataji miti kwa ajili ya shughuli za kibinadamu umetajwa kuwa moja ya sababu zinazoleta hali ya hewa kubadilika. Mbali na kufanyia shughuli za ujenzi, ukataji miti kwa kiasi kikubwa hufanyika kwa ajili ya shughuli za kupikia chakula. Kwa kuona ukubwa wa tatizo la matumizi ya nishati chafu kwenye suala la kupikia chakula, Rais wa Tanzania aliamua kubeba jukumu la kuwa kinara wa kushajihisha matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Tanzania also is committed to preserve 48 million hectares of forest, and this is about 55% of the total land area of the country.
Tanzania imejidhatiti kutunza hekta milioni 48 za misitu na hii ni asilimia 55 ya ardhi yote ya nchi.
And on top of that, we are planting 200 million trees in every 3 years.
Pia tunapanga kupanda miti milioni 200 kwa kila baada ya miaka 3.
Rais Samia amepania kulibebea njuga suala la matumizi ya nishati safi. Juhudi mbalimbali zinafanyika nchini Tanzania kujaribu kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa katika shughuli za kila siku. Hata hivyo, safari ya kuondoka katika nishati chafu na kwenda katika matumizi ya nishati safi bado ni ndefu. Wengi wanaona pengine jambo hili haliwagusi moja kwa moja na hawawezi kumudu gharama zake.
Tunatumia kuni. Katika kutumia kuni changamoto sana na ni gesi. Gesi inakuwa bei ipo juu sana. Kwa hiyo ukitaka kupikia vyote gesi, hatutafanya mambo yetu yote. Inabidi tunani kama hivi maharage tunabandikia kwenye kuni, tunaungia, baadaye tunapika kwenye mkaa. Mkaa wenyewe ni bei ni kubwa. Kwa hiyo sisi tunachoomba watuletee gesi ya bei rahisi.
Kwa miaka mingi matumizi ya nishati hii yamekuwa kama mazoea, hasa kwa watu wenye kipato cha kati na cha chini. Asilimia 70 ya watu wanaoishi kusini mwa jangwa la Sahara wanatumia mkaa na nishati nyingine ngumu. Takriban asilimia 17 ya miti inayotumika duniani hugeuzwa na kuwa mkaa wa kupikia. Matumizi ya nishati hizo husababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 4 kwa mwaka. Hii ni sawa na zaidi ya watu 10,000 kila siku kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO.
Tunalo tatizo kubwa kwamba duniani watu bilioni 2.4 hawatumii nishati safi, na hawa ambao ni bilioni 2.4, milioni 933 wanatoka Afrika. Na tumeambiwa vile vile kuwa kwa mwaka duniani watu milioni 3.7 wanakufa, na milioni 3 kati ya hao wanatoka Afrika, na katika hao wanaokufa 60% ni wanawake na watoto.
Suala la nishati safi ya kupikia limekuwa jambo muhimu kwa miaka mingi, lakini ni hivi karibuni tu suala hilo limepewa kipaumbele na kuwa sehemu ya malengo ya maendeleo endelevu.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa COP 27 na hata nchini Ufaransa alibeba bango jambo hili. Alitaka kuleta mabadiliko makubwa katika jinsi tunavyopika chakula chetu cha kila siku.
Clean cooking in Africa has three dimensions. Foremost,
Nishati safi ya kupikia kwa Afrika ni mwelekeo huru kwa Waafrika wengi, na wengi hushindwa kumudu gharama. Nyumba nyingi katika maeneo ya mijini bado wanahangaika kupata nishati safi kutokana na gharama kubwa.
limited availability and insufficient supply chains.
Visiwani Zanzibar, kama ilivyo katika maeneo mengi duniani, ukataji miti kwa ajili ya kupikia ulifikia viwango vikubwa. Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation imeanzisha mkakati wa kuhamasisha na kusaidia katika kuelekea kwenye matumizi ya nishati salama ya kupikia.
Swala la nishati safi limepokelewa positively kwenye jamii, na kwa sasa tunaendelea kueneza elimu na faida za kutumia nishati safi. Kwa upande wetu kama walivyosema, tumegawa mitungi mingi sana kwa upande wa Kusini Unguja tukishirikiana na Oryx Energies, lakini pia tumekuwa tunajaribu kubadilisha mifumo ya taasisi za serikali na mashule.
Mama huyu kwa miaka mingi amekuwa akitumia kuni na mkaa. Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation hii leo imekuja na kubadili maisha yake kwa kumpatia mtungi mdogo wa gesi kwa ajili ya kuanza maisha mapya katika nishati safi.
Gesi mimi naona ina mahitaji mazuri, kwa sababu kama hapo safi, kunaweka chungu chako safi, kunapika kwa haraka. Pia mimi sijatumia, lakini huona wale wanaotumia wanapika kwa haraka. Kama asubuhi mwenyewe kuna watoto wako enda shule, kunaweka gesi yako tu mara moja kupasha maji moto. Kama vile kuna chakula chako, kuna njaa sana, kunaweka gesi yako mara moja kunapika. Kama vile biashara zako mwenyewe kama kachori nini nini urojo, kunaweka gesi yako kunapika. Kwa maana hiyo nini gesi chakula chake faster kuliko kuni.
Mama huyu na wengine wengi na hata baadhi ya taasisi za umma zimenufaika na jitihada za mashirika yasiyo ya kiserikali kama MIF katika kubadili mienendo ya watu. Mpaka sasa,
Moja ya wadau wakubwa wanaojitolea kuondokana na matumizi ya gesi chafu nchini Tanzania ni kampuni ya Oryx. Kwa miaka kadhaa sasa wamekuwa wakishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali na wakati mwingine serikali ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu, lakini pia kuwasaidia kupata mitungi hii ili kuachana kabisa na matumizi ya nishati chafu.
Mpaka sasa Oryx imeweza kutoa maelfu ya mitungi ya gesi kwa wananchi mbalimbali kupitia miradi yake binafsi, lakini pia taasisi zisizo za kiserikali.
Tumefikia makundi mengi, hasa wajasiriamali wadogo, walimu na makundi mengine kama wauguzi na kadhalika. Na mpaka sasa katika kipindi cha mwaka wa pili sasa tumeweza kutoa mchango wetu wa mitungi karibu 40,000 mpaka sasa hivi bure kwa haya makundi mbalimbali. Yote ni kwamba kuweka kama mfano kwa wananchi wengi waweze kuhamia kule. Tunajua kwamba hatuwezi kuwapa watu wote, lakini kwa makundi mbalimbali tunawahitaji sana wawe mabalozi katika kuhamasisha nishati safi ya kupikia.
Hizi zinaweza kuonekana ni hatua ndogo kwa sasa, lakini zina lengo la kuleta mabadiliko makubwa siku za usoni. Matumizi ya nishati isiyo safi imezoeleka kutumika kwa kiasi kikubwa, sio tu katika maeneo ya vijijini bali hata mijini, hasa maeneo ya watu wenye kipato cha chini.
Tumia gesi kwa sababu kwanza iko sharp na pia haiweki uchafu mwingi huko jikoni kama mkaa.
Natumia mkaa kwa sababu mkaa ni cheap kwangu. Nikinunua mkaa wangu wa 10,000 napika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Gesi siiwezi, ni gharama.
Natumia jiko la mkaa. Napenda mkaa kwa sababu nyama inaiva vizuri, chakula kinaiva vizuri, kwa hiyo napenda sana kutumia jiko la mkaa.
Ni mjasiriamali, lakini napenda kutumia nishati ya mkaa. Mkaa ni mzuri kwa sababu mkaa uzuri wake unapika chakula kinakuwa kizuri na kitamu, kina ladha.
Asilimia 80 ya Watanzania wana huduma ya umeme kwa njia moja ama nyingine, lakini ni asilimia 9 tu ambao hutumia nishati hiyo kupikia, hasa kutokana na dhana potofu ya kuwa umeme ni gharama kubwa, lakini zaidi kutokana na kudhani kuwa nishati safi inaathiri ladha ya chakula.
Kwa hiyo niwaombe wote tushiriki na katika tukio kama la leo, ili tuweze kuondoa dhana potofu ya kusema kuwa chakula kinachopikwa kwa mkaa au kuni kina ladha nzuri zaidi kuliko kilichopikwa kwa umeme na gesi.
Licha ya dhana hizo ambazo hazina ushahidi wowote wa kisayansi, Tanzania imepanga kuhakikisha miaka 10 kutoka sasa asilimia 80 ya wananchi wake wawe wanatumia nishati safi ya kupikia.
And our target is to ensure that by 2034, 80% of all Tanzania have clean cooking solution from the current 7%.
Lengo letu kufikia 2034, asilimia 80 ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi ya kupikia.
Chini ya makubaliano ya Paris, mataifa 196 yaliweka nia ya kupunguza matumizi ya gesi chafu duniani ili kuepuka athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi. Hatua hizo zimeainishwa kwenye malengo ya taifa ya mataifa hayo, ambapo nchi hizo zimeahidi kuchukua hatua bila masharti yoyote kwa kutumia rasilimali zake, lakini kuwepo na usaidizi wa kimataifa pale inapobidi. Tanzania pamoja na mataifa mengine duniani wanaungana katika kupambana na janga hili na ikitaka kuwa kinara katika hili. Makrina Siovelwa, Kasula Kikeke, Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.